Unampa maelekezo mwanao kwamba wewe ni mtoto wangu, hapa ni nyumbani kwangu, taratibu za hapa ziko 1, 2, 3, unawezana nazo utakaa hapa, hauwezi kufuata taratibu zangu za nyumbani kwangu, tafuta unakokwenda kuishi. Si ndio hivyo ilivyo bwana? Hiyo ni duniani kote mzee, hakuna sijui cha Ulaya wala nini. Siku zote tunatakuwa na yani kiufupi namaanisha nini? Binadamu kama binadamu tuna kawaida ya kuwekea utaratibu wale ambao wako chini ya control zetu. Inaanza kwenye level ya familia mpaka kwenye jambo zima la kiutawala wa nchi kama nchi. Inakuwa ni hivyo kwamba wale ambao unawamiliki ni lazima uwawekee utaratibu. Ushanielewa? Yes. Sasa tukianza na binadamu wa kwanza kabisa, kuwepo duniani hapa bana ni Adam na Hawa. Yaani Hawa ile ni kwenye Arabic spelling, lakini ni Adam na Eva. Adam na Eva hao ndio binadamu wa kwanza kabisa kuwepo duniani, na wao walipata ofa kweli kweli, yani bonus, kwa sababu wenyewe wamesurvive mazingira mawili at once. Yani baada ya kuwa tayari wameumbwa, wamesurvive kwenye mazingira ambayo mimi na wewe hatuwezi kwenda mpaka tufe. Yani wamesurvive kwenye mazingira ambayo kwa mujibu wa imani hiyo ambayo imefundishwa na manabii yao, kwenye mazingira ambayo Adam na Eva waliishi mwanzo kabisa, wewe kwenda pale mpaka ufe, lakini wao waliishi suni tu baada ya kuwa wameumbwa na Mungu. Lakini pia wakaishi na hapa kwenye hizi vurugu ambazo tuko nazo hapa duniani. Dunia haina shida, ila sisi wadau sasa ndo kasheshe. Sasa Adamu ni nani? Si ndo chimbuko letu? Mpaka leo mimi na wewe tunatamba hapa. Adam ni chimbuko letu. Na kama Adam ni chimbuko letu, pia baada ya Adam kupatikana sisi tumepatikana patikanaje? Kwa data, sio porojo. Umeona? Hapo kabla, kwa mujibu wa vitabu vya kiimani, sasa wachungaji najua mpo, mapadri mpo, makadinali mpo, mpaka papa yupo, si ndio? Na mashehe pia mpo. Kama kuna taarifa yoyote hapa nitakuwa kwa sababu ya muda mimi naongea moja kwa moja, lakini ni data, ni issue ambazo ziko verified kabisa, yani sio porojo. Ni kwamba kabla ukifuatilia na ukasoma data kwenye mipangilio ya uumbaji kwenye ile siku ya 5, kila kitu kilikuwa tayari kipo duniani. Kila kitu kilikuwa kipo tayari duniani hapa. Kila unachokiona yani kilikuwa tayari kipo hapa duniani. Lakini pakawa pana upweke sana. Yani kukawa hakuna sasa controller wa hivyo vitu. Mungu akaona kwa hekima yake na elimu yake amtengeneze mzee wetu Adamu. Amtengeneze mzee wetu Adamu. Adamu bana, baada ya kutengenezwa na Mungu mbinguni, kwa mujibu wa vitabu nilivyosoma mimi, na mimi nimesoma vitabu vingi sana, na yani hapa nawatengenezea sasa ile picha nzima kwa pamoja kwa kurejea vitabu nilivyovisoma, ni kwamba kwa kipindi hicho, kipindi Mungu analeta wazo la kumuumba binadamu, kwa maana ya mzee wetu Adamu, ndio binadamu wa kwanza, malaika walipinga, walihoji sana juu ya hilo jambo kwamba sasa Mungu wataka kumuumba huyo Adamu huyo, alafu kisha umpeleke ardhini hapo ambapo umeshapaandaa pako sawa sawa, akafanya mambo ya ovyo ovyo, akafanye mambo ya ovyo ya ufisadi, na atamwaga damu huyu, litakuwa liuaji ili katili jambazi.
Mungu aliwaangalia malaika, miongoni mwao huu shetani ambaye mnamsema sema sana, nyie mnamuongea tu lakini hamumjui. Shetani bwana, shetani ni tapeli sana. Twende tu taratibu utanielewa. Kwenye engo hii, uwe ni padri, natoa challenge yani, uwe ni padri, uwe ni shehe, uwe ni mtu yoyote ambaye anajihusisha na mambo ya kidini, kama kuna sehemu yoyote nimepiga dawa ya mbu nimeongopa, yani na una data zako ambazo zinapinga hiyo sehemu, unafanya remix hapo, alafu pandisha video hiyo, twende kwa data. Atakayefanya hivyo sasa ndo nitakupa reference kwamba kwenye kitabu hiki, kwenye kitabu hiki, na utanielewa tu. Sasa bana, kwenye miongoni mwa makundi ya hao waliokuwa wakihoji hilo jambo, Ibilisi alikuwepo. Mwamba kama mwamba, alikuwa yuko na malaika. Lakini haya mambo ambayo malaika waliyazungumza mbele ya Mungu sio kwamba waliyafikiria tu wenyewe kwenye vichwa vyao wakazungumza kwa Mungu ambaye ndiye bosi wao. Hapana, walinukuu, walikumbuka walioyafanya majini. Hawa majini mnawasema sema sijui ni wengine imeshakuwa ndio biashara, sikia pepo toka sijui nini. Au majini ndio viumbe wa kwanza kuexist hapa duniani kabla ya sisi binadamu. Majini ambao by nature, kiasili kabisa, wao wameumbwa kwa miale ya moto. Mungu kwa uwezo wake mwenyewe alitumia miale ya moto kuyaumba majini. Sasa ndio yalikuwa ya kwanza kuexist hapa duniani, yakiishi, yakafanya vitu vingi sana vya ovyo. Yaliumbwa yakawekwa hapa duniani, yakapewa taratibu na Mungu, lakini yakawa yanafanya yanavyojua yenyewe kama ambavyo tunafanya sisi, kwa sababu majini baada ya kuumbwa walipewa vile ambavyo tumepewa sisi, walipewa matashi, kuchagua. Yani walipewa ule utashi kwamba unaamua kwamba mimi nachagua njia gani, mimi bana staili yangu mimi naishi hivi. Kama vile ambavyo watu sasa hivi wamechagua bana, mimi labda bana mimi bana mvuta bangi. Mtu kaamua tu mwenyewe, yani kakaa kwa akili yake mwenyewe kaona bana mimi navuta bangi. Umeona? Sasa hata majini pia kabla ya kuumbwa baba yetu Adamu, viumbe wa kwanza kusurvive hapa duniani ni majini. Kwa hiyo wakafanya mabalaa mengi sana kama haya ambayo tunafanya sisi sasa hivi, mavitu ya ovyo ovyo ambayo bosi ambaye ni Mungu hayakubali. Mungu akaona hawa asinichanganye, akaenda kuwafagia wote hapa kwenye uso wa dunia. Wakaja wakatumwa malaika wakubwa wenye nguvu. Malaika wa Mungu ni wakubwa sana mzee, na wana nguvu. Wakaja wakawaangamiza wale majini na kuwafukuza kwenye huu uso wa dunia. Kwa hiyo walionusurika na lile balaa, na ni kwa hekima zake tu Mungu, walikimbilia baharini na kwenye milima mikubwa na kwenye miti mikubwa. Huko ndiko majini walikokimbilia, na kuna wengine mpaka leo wako kwenye sehemu chafu chafu, yani wale ambao walikuwa ni waovu walikimbilia huko. Sasa Mungu alivyoleta ajenda ya kuumba tena kiumbe mwingine wa kwenda kusurvive hapa duniani, wa kwenda kusurvive kwenye dunia na kutawala na kucontrol kila kitu, wakaleta taswira ya viumbe wa kwanza walioishi kabla ya huyu anayetaka kuumbwa, ambao ni majini. Ebana, hey, ilikuwa ni balaa. Vijana wa mjini wanasema ilikuwa ni kelele. Sasa Mungu akawaambia tu kitu kimoja malaika, kwamba kwa hakika mimi bosi wenu hapa ninayajua mengi sana ambayo nyie hamyajui. Kwa leo naomba tuishie hapo. Nikutakie siku njema, tuombe panapo uzima, Mungu atupe uhai. Nikupe episodi ya 3. Tutaelewana tu taratibu, utanielewa. Alamsika.